Tunawasalimu wapendwa wasikilizaji wa RTNC Bukavu. Tunakuwa katika kipindi ambacho tutazungumzia zaidi kuhusu usafi wa nyumba ya mwanamke. Nyumba tunafahamia mnapatikana jamaa, baba, mama na watoto, ila mwanazoea kuhusika na usafi sana ni wa mama. Tutaenda kuzungumzia kuhusu usafi wa nyumba, tutaenda kuona salon inapaswa kuwa namna gani, tutaenda kuona chambre zinapaswa kuwa namna gani, mafiga, nafasi ya kutayarishia chakula ni je, toilette ha? Na kwa mwisho tutaenda kujua kiwanja inapaswa kuwa namna gani, kwa kuwa wakati mtu anafika kwa nyumba mara kwanza inaweza kumpatia sura na kujua hapa ni kwa mtu fulani, hapa kuna mama msafi, ama hapa kuna mama mchafu. Siko peke yangu ndani ya studio Multicolor ya RTNC, tuko naye Bi Hortense Furaha Birato ama Hortense Furaha Birato, jambo na karibu.
Jambo Prince.
Unaambia wale ambao wanatufuata nini kabla kuzungumzia mada ya leo?
Tunawasalimu kwanza na tunawashukuru tena kutuhimiza kwa kutufata kila mara na kutupatia mashauri kuhusu vipindi vyetu.
Tunasalimia wale ba internaute wanatufuata en ligne, wanatufuata partout, Bukavu, Kabare, Kalehe, Shabunda, Mwenga, Idjwi, Fizi, Walungu, Uvira, Goma, Belgique, partout, même États-Unis. Bien, tunapata maraport zenu, tunashukuru sana. Bi Hortense Furaha, siku zilizopita tuzungumzia kuhusu usafi ya mwili ya kina mama, na tunaona leo tuzungumzie zaidi kuhusu usafi wa nyumba ya mwanamke. Nyumba banazoea sema mara mingi ni nyumba ni ya mwanamke.
Kabisa.
Sasa usafi wa nyumba ya mwanamke unapaswa kuwa namna gani? Tuingie kwa msalo.
Msalon, asante. Salon ni fasi ya kupokelea kwanza wageni, sherti kuwe safi.
Vizuri.
Na pale tunaweza kushauria wamama watengeneze vizuri salon yao, sababu ni nafasi ya kupokelea wageni. Unakutanaka mara mingi salon ya wamama wa mingi kabisa, mtoto alikoyola mukiti inaacha harufu ya mikoyo wala ya mavi. Mgeni sana kuya atakuwa indisposé na ile harufu. Unakutana mara mingi salon haiko bien arrangé, unakutana bitu ya kumafiga biko ku salon, balimaliza kula wakasahau kupanguza meza, batoto balichezea msalon, viato ilibakia msalon, maessuie-main, unakutana ni buchafu na kwa gisi sa vile salon iko comparable na yalala.
Na pale ni huruma paske mgeni mwanza fika mule atasema siki muko mama kabisa, una tunayo nyumba ni ya mama.
Vraiment. Nyumba ni ya mama na sherti mama kama vile ni iko safi na salon yake inapashwa refléter usafi.
Maka ifet na wache pampers kukiti, mtoto alikuwa kukiti mikoyo,
Hapana. Kila kitu nafasi yake.
aiheshimishe mama.
Aiheshimishe mama na aheshimishe baba.
Tukisema salon ikuwa safi, tunaweza tupatia image ya kusema chambre nayo iko bien. Bo chambre nayo kwa chambre juu hatuwezi ingia mchambre ya kila mtu, wakati mtu anaenda mnyumba.
Tunaanzia kwa chambre ya bazazi, chambre des parents.
Ah, voilà. Ah, oui.
Chambre ya ba parents inapashwa kuwa safi. Mama anapashwa kuveiller juu ya entretien ya chambre yake. Ni fasi ya kupumuzika.
Ah oui.
Unakutana ba mingi banachaka machambre zabo haziko bien arrangé, hakutandika kikwe, hakutandika kitanda, iko pressé aende labda mukanisa, iko pressé aende mukazi, anasababu kutengeneza kitanda. Inaweza wezekana baba hatumikake na anapenda apumuzike mchambre. Anakutana chambre iko désordonnée, kitanda kwangelipumuzika hakiko safi, hakikutandikiwa, kingali na mikoyo ya batoto, baba hatafurahi. Unakutana chambre soit manguo haziko arrangé, kwenye alitupa kama kikwembe kiko kule, kwenye viato viko kule, unakutana fujo
Abakorope.
Abakorope vile vyote. Oro chambre ya bapara ni jardin d'Eden. Iko comparable na jardin d'Eden.
Bon, kusema kunaweza kuwa bapa mingi wanaanza jiplaindre njo bataisema wakati anaweza kutana na chambre ni kiolela tu.
Sasa kisi ulisema kama chambre za wamingi hatuwezi kuaccéder ndani. Ime chambre ya baba na mama sherti kuwe safi.
Na kipindi Na kipindi kinahimiza zaidi juu ya usafi kabisa wa nyumba, na tunafika hata mshamba.
Na hewa nzuri. Kabisa, ndio.
Nikusema wamama wanakuwa na intérêt yote mbele ya kuenda naangalia kitanda ni Basi msusi anafika napumzika hata mchana.
ya kutengeneza chumba Mimi naacha hii. Tunaweza ingia mchambre ya batoto, unakutana mara mingi mama hangaiki yake chambre ya batoto. Batoto walikoyola 2 jours matelas haiende nje, iko nanuka ile matelas itagonjwa batoto. Manguo yao iko désordonné, viato kukitanda nini, unakutana fujo fujo katika mu machambre za batoto kama vile za wazazi.
Basi mama ajikomporte aye pour que chambre ikuwe safi.
Mama anapashwa veiller, njo kazi yake ile. Rôle ya mama ni kutia soin, ni kutia busafi muchumba, fasi yote yenye anapashwa kuangalia busafi ya nyumba yake.
Ndio.
Wapendwa wasikilizaji, tunakumbusha kuwa ni kipindi kinazungumzia usafi wa nyumba ya wamama au usafi ya nyumba ya mama. Ni kusema nyumba inawaka ni ya mama, sio kusema baba naye ba ifo kumuinscrire au batoto, hapana. Mwenye anapasha vesa vile Bi Hortense Furaha anasema ni mama, na wakati mama angalie salon kwa yeye ni kama mama angalie chambre iko arrange ya yeye, itakuwa na kwanza pamoja na itakuwa vizuri. Bi Hortense, tunaongea tu hiyo ngambo ya usafi, twende mumafiga, nafasi ya kutayarishia chakula. Bon, maoni yako ni gani? Eske banazoea veiller vraiment ku propreté au usafi mafiga?
Ba mama mingi bana néglige mafiga yao. Or mwanaingia mu mafiga déjà alishona image ya chakula nao gisi takuwa. Kama mafiga iko buchafu, antuka appétit ya kula chakula ule mama haezi kuwa, sababu mafiga iko buchafu. Or fasi utapigia chakula sherti kukue busafi. Kama hakuna busafi, utakutana buchafu inaanguka mchakula. Utakutana maji kwamo buchafu, kwamo mamainzi haikufinikiwa, ni magonjwa.
Na ni magonjwa deja.
Tunakutana tuko exposé sana mu magonjwa ya kolera, matyphoïde, tuko exposé mu mainfection juu ya nini? Ya kushindwa kuentretenir mafiga yetu.
Mafiga inakuwa nafasi iko négligée kwa bamoya, mimi nasikia ni nafasi yenye faut à tout prix kuveiller ikuwe propre.
Fasi yote kunapashwa kuwa propre, mafiga inapashwa kuwa propre. Utakutana mafiga ingine na yala mainzi mingi, ile mainzi itaishia mchakula.
Chakula. Na tunajetea ni magonjwa tu.
Vraiment.
Bien. Tunaendelea na kipindi chetu Bi Hortense kuhusu usafi wa nyumba ya mama. Tunagusia mafiga nayo, kisha gusia chambre, kisha gusia salon. Hapo kwa fasi inazoea kuwa négligé aussi côté ya toilette. Kwa toilette kabisa ukiingia amo, harufu inaanza kukimbiza. Bon, mama anza kuwa na rôle gani ya kujouer pour que toilette ikuwe propre aussi?
Ile ni kweli. Kila kitu munyumba mama anapashwa veiller.
Anasikia mama kuna rôle kabambi.
Mama iko na rôle kabambi mujamaa, ndio maana wanamuita premier ministre mujamaa.
Ah, bana.
Après papa président, mama anakuwa premier ministre. Premier ministre ndio anahusika na gouvernement, anacoordonner vitu yote.
Ana coordonner.
Sasa kama hangalie WC iko ai, ile WC ndio itatuletea magonjwa. Surtout shiku wanamke tuko exposé sana ku magonjwa ke wanaume. Tuko exposé sana ku magonjwa ya infection. Unakutana même choléra ni mule mule. Uchafu maizi likie kekala ku uchafu mule, kisha nakia najiposer ku chakula. Ile chakula déjà inatu exposer ku magonjwa. Sasa mama anapashwa kuveiller ku toilette. Eske lisafishwa mzuri? Kuko vitu ya kusafisha WC. Sasa gisi ma WC za kizungu. Iko na mavitu yake ya kusafisha mu WC.
Ma WC za kive.
Ma WC ya kive, tuko na Vim, tuko na ma détergent ya kusafisha, kudesinfecter ma toilette.
Voilà.
Unakutana ba mingi wana négliger ile. Oh, iko na mtu wa kazi hata angalia tena WC. Mtu wa kazi yake iko na kama uangalie hata jali.
Ndio.
Anafanya yake vya yulu yulu.
Bi Hortense, na watu mingi wanaweza bakalifika ni basafi au bachafu kupitia WC.
Kabisa. Kuko unaweza ingia mu WC unashindwa kuingia ndani. Juu iko nanuka, unaogopa.
Unaanza Basi kwa mwisho, kiwanja nayo iko namna gani?
Kiwanja inapasha kuwa safi, ina refléter image ya munyumba. Na wakati kiwanja iko safi, baza be batakuya bageni déjà bataona kama ah, hapa ni kwa mtu fulani, kwa mshamuka. Ku village zamani ulikuwa na yua kuidentifier kwa mshamuka fulani. Jua nini? Kiwanza upeke shonesha busafi ya nyumba na busafi na heshima ya ule mzee.
Bien, tuendelesha mada yetu wakati mwingine kwa kuwa muda inakuwa adui sana. Kwa kumalizia, Bi Hortense Furaha Birato, wasikilizaji wabaki na kitu gani kuhusu usafi wa nyumba kina mama? Qu'est-ce qu'ils peuvent retenir msekonde moja?
Tunalika wamama kujitahidi juu ya usafi ya wamama, juu ya usafi ya nyumba, usafi ya vyumba, usafi ya salon, usafi ya nyumba mzima. Tunawashukuru.
Asante sana, ni mwisho wa kipindi. Tunashukuru sana Bi Hortense Furaha Birato na tunashukuru wasikilizaji wote walitufuata Bukavu, Kongo mzima, hata nchi jirani na ulimwengu mzima. Kwa herini.
Kwa heri.